Wanitosheleza upendo wako. Wewe ni Mungu.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu pendwa, na wewe unaitazama Rabi TV. Tulikwambia leo tunaelekea mkoani Morogoro. Mtumishi wa Mungu ameshawasili eneo la tukio, japo hatujafika mlimani, lakini tumefika sehemu ambayo tumefikia kwa muda ili kesho tuanze safari ya mlimani. Kama unavyoona watumishi wa Mungu wanashusha vitu. Safari kweli ilikuwa nzito, lakini tunamshukuru Mungu tumefika salama. Yes, mtumishi wa Mungu wakishusha vitu, kwa kweli tulijiandaa. Tuko na kambi huku ya siku zaidi ya 5, tutakuwa huku. Nachokusihi tu usikose kutazama Maachilio Online TV pia na Rabi TV, kwa sababu tutakuwa tunakurushia update zote zinazoendelea mahali huku Morogoro.
Haleluya, haleluya. Ni furaha kubwa kama unavyosikia, hii ni sauti ya mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga. Kama ambavyo tumekuwa tukiwa na ari katika hali ya kuja katika mlima na kufanya maombi kwa msimu kwa kila mwaka, na leo imetufikia kwamba msimu kama huu kwa mwaka huu ambao wa 2024 mwezi wa 10 katika mfungo wa mwezi mzima tunakuwa tunatenga wiki moja kwa ajili ya kuja kufanya maombi juu ya mlima. Na Mungu ametupa neema kama mnavyoona kwamba tupo juu ya mlima ambao tutakuwa nao kazi kuanzia kesho, lakini leo tulikuja kwa ajili ya kuangalia rasmi namna gani ya kuseti hema na kufanya maombi. Utukuzwe Mungu ambaye umeweza kutupa nafasi na neema ambayo imeweza kusababisha tukawepo hapa. Na leo naweza kuzungumzia na watazamaji kule mliko, kama ilivyo kwamba tumebeba roho za watu ama shida za watu na kuzisogeza hapa. Maana maandiko ya mchungaji ndo atabeba mzigo wa watu na kuwajua namna kuwabebea mizigo yao na kufanya upatanisho kwa Mungu. Kwa hapa tutakuwa ni mlima ambao tutakuwa na maombi ya upatanisho ama maombi pia kumsogeza mtu aweze kufikia hatima yake. Na leo kama mnavyoona na kuonyesha tu kwamba tuko juu kwenye mlima, lakini sio juu zaidi. Juu zaidi ni kule ambako tutakuwepo kesho, lakini hapa ni sehemu ambayo ndo sehemu ya flat kidogo ambayo unapanda kidogo kama unaweka pause, lakini zaidi ya zaidi ni juu ya kilele cha mlima kule ambako tutakuwepo kesho. Kwa leo kama ninavyoongea na wewe unavyoona kwamba nipo kwenye mlima huu, ina maana kesho tutakuwa na maombi katika mlima huu kwa ajili ya kuhakikisha kabisa yale ambayo umeandika tumeyatendea kazi na Mungu wa mbinguni kujibu. Lakini kazi kubwa ambayo nataka kukuambia ni kwamba wewe ambaye umetuma maombi na wewe ulikuwa bado hujatuma maombi yako kwa kuandika, nafasi bado unayo ya kuandika, lakini kubwa zaidi ni kwamba neema ya Mungu itaambatana na vile ambavyo tutakuwa tunavifanyia kazi. Maana nasema na ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Kwa hiyo kubwa ambalo nazungumza na wewe mtazamaji wangu ni kwamba kesho ndio siku rasmi tutakuwa na maombi ya kupanda nao juu ya mlima. Na mahali hapa ndipo tumeandaa kwamba tutakuja kufanya maombi ambayo yatakuwa moja kwa moja analenga vitu husika ambavyo wewe umeandika mwenyewe, na litapekuliwa karatasi kwenda karatasi mpaka lingine kwenda lingine, kwa ajili ya tunaporudi turudi tukute watu wengine tayari shuhuda zenu zimekwisha kukamilika. Kitu kikubwa ambacho labda nataka kuzungumza na wewe mtazamaji kwamba jambo hili ni serious, ni jambo ambalo liko katika hali halisi, kwa sababu mtu hawezi kuacha shughuli zake nyumbani akaja kujifurahisha ama kutaka kujionyesha kwenye TV kama hivyo au kwenye kamera. Hapana. Ili ni wazi kwamba pia uweze kujua kuna vingine watu wengine hawaamini mpaka waone kwamba ni kweli walikuwa kwenda kwa maombi kwenye sehemu gani. Lakini hapa nikwambia tuko Morogoro kabisa, katika milima ya Morogoro ya juu ambayo mojawapo ni milima ni mikubwa sana katika ukanda huu wa Morogoro. Morogoro mjini kwenye maeneo mojawapo ya milima ambayo iko huko. Kwa tumekuja katika maombi pamoja nao kwamba eneo hili pia ndipo lipo kanisa letu la KK Ministry kwa chini, lakini kwa huku juu ndiko uliko mlima ambao tunapakana nao. Kwa hiyo ninaamini kabisa yale ambayo yako sugu kwa mwili wako, yako sugu kwa maisha yako, yako sugu kwenye kazi zako, kwa chochote kile kigumu ambacho wewe kiliwahi kuwako kigumu, tegemea kabisa katika msimu huu wa 2024 kwa imani ambayo utakuwa nayo, Mungu atakwenda kubeba na kukuondolea mzigo wako kabisa. Lakini lingine kubwa zaidi ni kwamba tutakaporudi katika hali hii, tutakwenda kuambatana na wale tuliowaacha kanisani wakifanya maombi kule Dar es Salaam. Lakini na wewe mtazamaji pale ulipo, tunakualika na wewe, itakuwa ni jambo la muhimu sana wewe mwenyewe kuchukua hatua kuja mahali ambapo siku hiyo tutafanya ibada kubwa sana, kwa sababu tukawa tumetoka huku, tutakuwa na maombi makubwa na kumtukuza Mungu na kumwadhimisha na kutoa shukrani kwa Mungu. Lakini lingine la ziada zaidi ni kwamba pale tuko Dar es Salaam sio mahali ambapo hapafikiki, ni mahali panapofikika, barabara mpaka ndani inaingia kutoka barabarani. Tuko Nyantira, Dar es Salaam kabisa, nyuma na uwanja wa ndege. Sisi ni watu ambao tuko karibu na uwanja wa ndege kabisa wa Mwalimu Nyerere ule wa International. Kwa hiyo ninapokualika na kualika moja kwa moja kwamba ukitokea huku, ukitokea upande wa Gongo la Mboto, ukitokea upande wa Mbezi, ukitokea upande wa Buza, ukitokea upande wa Mbagala, moja kwa moja sisi tuko nyuma ya uwanja wa ndege. Sehemu hii inaitwa Nyantira, ni sehemu ambayo Mungu ametupa tuweke hema lake hapo. Kwa hiyo nakualika nikiwa kabisa nina uhakika na uhalisi kabisa kwamba liko jambo Mungu anataka alifanye juu ya maisha yako. Kwa hiyo usiache kuandika kabisa maombi yako unayohitaji, utume kwa namba ambayo utaiona kwa skrini hapo kwenye TV ya Rabi TV na sehemu ya Maachilio TV. Utaona namba zikipita hapo, utaweza kutuma moja kwa moja na utaweza kuletewa hapa, yatakuwa wazi mbele za Mungu na kusoma. Maana imeandikwa, iandike njozi yako na kila atakayesoma asome kama maji. Kwa hiyo amesema haitakawia, itakuja, iko na haraka. Kama unaona imekawia, amesema ingojee, maana haitaongea uongo, sawa sana kitabu cha Habakuki 2. Kwa hiyo sasa hapo ndipo ambapo ni jukumu lako wewe kuandika maombi yako, ni jukumu lako wewe kuhakikisha unachokiandika kimenyooka. Usiandike malalamiko, andika kile ambacho Mungu unataka akutendee, na Mungu atatenda katika siku hiyo. Na zaidi ya yote kwamba kama unavyoona kulivyo kimya katika eneo lote la mlima ile na Buguza, ndio maana tumekuja kujitenga katika mlima huu tuongee na Mungu, maana Mungu huongea katika sauti ya utulivu sana, kwa sehemu ambazo zimekaa kimya, hazina makelele. Huko hauwezi ukasikia muziki ya mdundiko, huko unasikia kabisa utulivu na upepo mzuri unapiga na hali ya utulivu ya mawe na milima kama unavyoona. Na ndivyo ambavyo utasikia Mungu akisema. Maandiko yanasema siku moja Musa akawa amepanda katika mlima ule wa Sinai, akaona kijiti kinachowaka moto lakini hakiteketei. Ndipo akasikia utulivu mkubwa, ndipo Mungu akamuita Musa katika kijiti kile. Kwa na wewe yamkini Mungu ataita kwa ajili ya jambo lako aweze kukamilisha. Akasema nimesikia mateso. Maandiko siku ile anasema Mungu akamwambia Musa, nimesikia mateso na shida kubwa ambazo Israeli wanaipitia, nami nimekuja kuokoa. Yamkini ndio wakati Mungu atakuja kukuokoa wewe ambaye unapitia mazingira magumu. Sauti ya Mungu itasikika kwa ajili ya mateso yako, na Mungu atafanya kitu kikubwa kwenye maisha yako, atakupa mabadiliko. Kwa wewe unayefuatia Rabi TV, jiandae kwa ajili ya mambo kama hayo, na Mungu wa mbinguni akutendee jambo jema. Sina la ziada zaidi, ni hayo tu kwamba usiache kufuatilia hii kipindi na usiache kuwa mtu ambaye umejisajili kwenye chaneli yetu ya Maachilio TV kwa kusubscribe na pamoja na kuweka alama ya kengele ili uweze kupatikana kama ni mtu mmoja wapo wa watu ambao wamependa vipindi vyetu, pia wamekuwa ni miongoni mwa watu mapartners tunawahitaji sana katika hali ya kuboresha utumishi wenu pamoja na kuboresha utumishi wa ufalme wa Mungu kwenye kanisa yako, kwenye huduma yako na pamoja na huduma yetu, ili Mungu akubariki zaidi. Asante sana, tunakualika kesho, tutakuonyesha yale yatakayokuwepo kwenye mlima huu. Ni kama ilivyo kwamba nimekuja na baadhi ya vijana kwa ajili ya kufanya survey, ingawa mlima huu umekuwa mara nyingi tukifanya maombi mahali hapa. Kama unavyoona kuna vijana wa kiume na wa kike, ina mama kesha usiku kucha wamesafiri, miili yao imechoka. Kwa hiyo kesho tutakuwa na kazi moja, wa leo tutapumzika, lakini kesho tutakuwa na kazi moja kuhakikisha kabisa tunaokoka moto wa kutosha, ili kuhakikisha kuteketeza vitu vibaya na kuhakikisha maandalizi ya shamba lako la kuvuna mavuno litakuwa liko tayari kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV pamoja na Rabi TV. Kama tulivyokuambia hapo awali, tayari tuko Morogoro na wakati huu tumefika kwenye eneo la mlima wa Mungu wa maombi, ambako ndo sehemu ambako tunakuja kufanya maombi kuanzia siku ya kesho, ambako Mungu atatupa kibali. Na kama unavyoona kwa nyuma yangu utaiona view nzuri ya mji wa Morogoro, na huku tumeongozana na baadhi ya mitume ambao wamekuja kuona eneo letu ambalo tumekuja kwa ajili ya kufanya maombi kuanzia siku ya kesho. Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie mmejiandaaje na kwa nini uko hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe zaidi ya mimi.
Watazamaji wa Maachilio Online TV pamoja na Rabi TV wanatamani wakusikie wewe ni nani na umetokea wapi.
Mimi naitwa Felista James, natokea Dar es Salaam, nimekuja mahali hapa kwa ajili ya maombi.
Hebu tuambie kama mtume, mmejiandaaje kwa ajili ya ratiba ya maombi ambayo tunaanza siku ya kesho kuja mlimani?
Kwa kweli tumejiandaa vilivyo, hapa ndo tumefikia, lakini bado tunaendelea mbele, tunatakiwa kwenda juu zaidi. Tunamshukuru Mungu, tumejiandaa kwa ajili ya maombi na tuko baadhi ya mitume tumefika mahali hapa, lakini tupo jopo la mitume, tuko wengi sana ambao tutakwea mlima kwa ajili ya maombi tuliobeba maombi ya watu.
Ndiyo. Na unaombeaje wale wanaitazama Rabi TV pamoja na Maachilio Online TV wakati huu juu ya habari ya maombi haya ya mlimani?
Tunawaambia wasikose kufuatilia Maachilio TV kwa sababu kuna mambo mazuri. Unaweza ukatuma maombi yako ili sisi mitume tunaweza tukayapandisha juu ya mlima na kuzidi kuomba zaidi na zaidi. Tuma hitaji lako kwenye una matatizo yoyote, unaweza ukatuma ukaandika na majina yako matatu, ulikozaliwa.
Yes. Kabisa.
Sisi tuko kwa ajili yenu.
Amen. Tayari mtume ametuhakikishia watazamaji wa Maachilio Online TV kwamba wako kwa ajili yetu, kwa ajili ya kupandisha lile hitaji lako juu ya kilele cha mlima, kumwambia Mungu juu ya habari ya magonjwa, juu ya habari ya unyonge ulionao, na Bwana akakutendea lile ambalo unapaswa kutendewa kabla mwaka hujaisha. Na asante sana mtumishi wa Mungu, nikutakia wakati mwema.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tunapozidi kukuletea mitume kwa ajili ya kuzungumza na wewe, endelea kuiona view nzuri ya Morogoro, na hali ya hewa ya mahali hapa ni nzuri sana. Kuna upepo mzuri, na huku mlimani tumeambatana na baadhi ya mitume, lakini miongoni mwao tunaye makamu katibu wa kanisa la KK Ministry. Karibu mtumishi wa Mungu, ututambulishe mbele ya watazamaji wa Maachilio Online TV pamoja na Rabi TV, wewe ni nani na umetokea wapi? Karibu.
Kwa majina naitwa Neema Riwa, nimetokea Dar es Salaam na mimi ni katibu msaidizi wa kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni pote.
Asante sana katibu wa huduma ya KK Ministry ulimwenguni kote. Neema imekuwa ni kubwa kuambatana na katibu katika safari hii ya maombi ya msimu huu. Tunatamani katibu tuambie ni utaratibu wa huduma au ni nini ambacho kinaendelea katika msimu huu juu ya huduma ya KK Ministry mpaka kufika lengo hili. Karibu.
Asante. Kwanza KK Ministry tuna utaratibu kila mwaka kadri baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga anavyoongozwa kwamba tunakuwa na maombi ya mlimani. Kwa hiyo kwa mwaka tunaweza tukapanda mara tatu ama zaidi, tukipandisha mahitaji ya watu. Watu wana uhitaji mwingi sana, watu wanahitaji Mungu awatendee, lakini hawajui wanafanyaje na hawajui watapata wapi mlango wa mambo yao kutatuliwa.
Yes.
Kwa hiyo tumepata neema katika kusudi letu tukiongozwa na baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Amechukua huo mzigo kwamba ameamua pamoja na mitume tunapanda mlimani mwaka katika mwaka mara tatu au zaidi, kadri Mungu anavyomuongoza baba yetu na kadri tunavyopata kibali.
Toa kibali. Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunapandisha na maombi ya watu, awe ni anasali katika kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ama mtu yoyote yule, ijapokuwa tu ameandika maombi yake, tunayapandisha mlimani.
Ndio. Ndio.
Na tumekuwa na shuhuda nyingi sana tunapopanda mlimani, tunatoka na shuhuda nyingi, watu wanapata uponyaji, watu wanapata kufunguliwa, milango ya biashara inapata kufunguka, ni vitu vingi sana.
Sana.
Kwa hiyo ni neema ambayo sio ya kawaida.
Ya kawaida, yashwa. Ndio, na pia tunatamani uambie milima ya Mungu ambayo tunaiendea kwa ajili ya maombi sio milima ya kawaida. Hebu jaribu kuelezea, kwa sababu tumekuwa na taratibu au utamaduni wa kwenda mikoa tofauti tofauti, na msimu huu tuko Morogoro. Natamani uambie hali ya mlima wa Mungu wa maombi wa mahali hapa ulivyo, na hapa tulipo sio pale ambako tulitakiwa kuwepo.
Yes, mara nyingi tunaenda Moshi, Morogoro katika mkoa jinsi tunavyoongozwa.
na Mungu. Kwa hiyo safari hii tuko katika mlima wa maombi Morogoro, na kama unavyoiona hali ilivyo, kuna uwepo. Uwepo ni mkubwa sana. Uwepo ni mkubwa sana, na kila tukipandaga katika mlima wa Morogoro huku mahali hapa tulipo, huwa kuna nguvu ya ajabu sana, ya ajabu mno, na tumekuwa tukiweka vituo vituo hadi vituo mpaka tunafika kileleni kwa siku ambazo tumekuwepo mahali hapa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo na leo tumetangulia wachache kuja kufungua na kuwaonyesha watazamaji wetu kwamba mambo ambayo yataenda kuendelea katika wiki hii mpaka hapo Jumamosi.
Yes. Yes. Ndio.
Tutakuwa tukipanda mlimani na mitume na kushuka kila siku kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo kama upo nyumbani hujaandika maombi yako, kuna namba hapo itapita, andika maombi yako, tutayapeleka mbele za Bwana.
Amen. Amen. Tayari katibu wa huduma ametuhakikishia popote pale ulipo unapoitazama Maachilio TV au unapoitazama Rabi TV, hakikisha unaandika maombi yako na unatuma, kwa sababu yatafika kwenye mikono salama na Bwana atakutendea muujiza. Asante sana katibu kwa wakati wako na Bwana akubariki.
Asante, ubarikiwe.
Na ongera na tuendelee kujiandaa kwa ajili ya kukwea, maana hapa sipo.
Yes, sipo.
Yes. Amen.
Asante.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tutaendelea kukuonyesha view ya mlima hapa tulipo sipo. Yaani hapa ni sehemu tu ndogo ambako tumepanda kwa ajili ya kuja kukuonyesha tumejiandaa kikamilifu. Hili ni jeshi la Bwana na tumejipanga kikamilifu kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu wa maachilio, Mungu Jehova aliye hai, kinapatikana kwa haraka na upesi kupitia maombi haya. Bwana aendelee kukubariki na endelea kuitazama Maachilio TV pamoja na Rabi TV. Lakini pia tunao mitume wengine ambao tumeambatana nao na wenyewe tungewasikia wamejiandaje kwa ajili ya kukwea mlima wa maombi wa Mungu. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Amani Heri Makombe, nimetokea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya maombi katika mlima wa Mungu huko Morogoro.
Ndio. Ndio, kwa huku Morogoro umekuwa ni mwenyeji wetu wa mara nyingi sana. Tukija Morogoro tunakukuta. Tunatamani tuambie maandalio yako ya msimu huu yamekaaje kwa ajili ya maombi.
Maandalio ni makubwa na shauku ni kubwa, kwa sababu katika Mungu tunasema tunaga katika hali ya wenyeji.
Na wenyeji, yes.
Kila siku tunakuwa katika hali mpya ili tuweze kupata kitu kipya.
Yes.
Kwa hiyo nimejiandaa katika hali kubwa na katika shauku kubwa katika hali ya kuja kufanya maombi kama haya, kwa sababu miezi kama hii ni miezi ambayo Mungu anakuwa anaachilia neema yake mpya kila siku katika kila mwaka.
Yes, sure. Sure.
Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha na binafsi nimejiandaa vya kutosha kwa ajili ya neema ambayo ipo ndani ya huu mwaka, katika mwaka huu 2024 katika kukabili mwaka 2025. Kwa hiyo maandalio ni makubwa sana.
Amen. Amina. Na pia mtazamaji anayetutazama wakati huu, imekuwa sio rahisi kwa vijana kutenga wakati wao au kuacha shughuli zao, aidha ni wanafunzi wa vyuo, ni wanafunzi wa grade za chini, au ni kijana tu mwenye biashara zake, kuacha wakati wake, kuacha shughuli zake za ukijana. Unajua kijana na mambo mengi, lakini kwako wewe imekuwaje? Hebu tuambie huo wepesi ambao umeupata katika hali ya kumwamini Mungu mpaka kuja kwenye maombi, maana sasa ungekuwa una harakati zako fulani hivi.
Ninaweza nikasema kwamba ukitambua wakati ambao ulionao utakufanya kufanya jambo ambalo ni sahihi katika huo wakati, kwa sababu ukicheza na wakati ambao Mungu amekupa katika muda fulani, kuna maisha ambayo unaweza kujutia huo wakati.
Yeah, sure. Sure, sure. Yeah.
Kwa sababu leo hii ni kijana, ninazo nguvu za kupanda katika milima, lakini kwa kuna kipindi ambacho itafika nguvu zitaisha katika mwili.
As Bible says, yes.
Sasa unajikuta kwamba katika wakati ambao ulikuwa na nguvu, huo wakati haukutumia vizuri, ukapita. Utakapokuja kupita, ina maana utakuja wakati mwingine ambao utautamani huo wakati na hautaupata.
Na utaupata.
Kwa hiyo katika wakati kama huu inabidi tufanye. Pia katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anahitaji favor ya Mungu.
Yeah, sure.
Na tunapotafuta kupata favor ya Mungu inabidi tukae katika mazingira ya Mungu ili katika wakati ambao tutakapohitaji hizo favor tuweze kuzipata katika hali ya wepesi. Na ndio maana nakuwa mwepesi kuweza kufanya katika mambo kama haya ambayo kwa vijana wengine inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanya, ili nipate favor kwa Mungu katika yale ambayo nitakayohitaji katika safari ya maisha yangu.
Amina. Kijana unayetazama Rabi TV pamoja na Maachilio Online TV, najua utakuwa umepata kitu. Wakati sahihi wa kufanya jambo sahihi, fanya, kwa sababu Mungu amekupa kibali. Kwa sababu wakati huu kama vijana tuna uwezo wa kukwea vilele virefu sana vya milima, lakini mzee hawezi, ataishia kwenye level fulani.
Yeah, kweli kweli kweli.
Lakini sisi kwa sababu tunazo nguvu, Lazima tuende juu zaidi. Na unawaambiaje watazamaji vijana au watazamaji wote wanaitazama Maachilio Online TV pamoja na Rabi TV kuhusiana na haya maombi ya msimu huu?
Jambo la kuambia likubwa wanaotazama kupitia Maachilio Online TV na kupitia Rabi TV ni kukaa karibu na chaneli yako, kukaa karibu na televisheni yako kwa ajili ya kuona updates ambazo zinatokea mara kwa mara katika mlima, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaweza kaongeleka cha kukichukulia hatua.
Yes. Sure. Yes.
Kwa hiyo unapokuwa upo online, unapokuwa upo katika Rabi TV, inakuwa vepesi zaidi kupata hiyo update na kufanya kitu katika hali ya wakati pia.
Kabisa.
Na pia jambo la kushauri kwa wale ambao hawakuandika maombi yao, kwa sababu kuna wengine yamkini wanatufuata katika Rabi TV, sasa ndo wanaangalia hili tangazo ama wanaangalia
Yeah. Tuongee nao sasa. Waongee nao wakuone.
Kwa wale ambao ni wageni ambao ndo wanafuatilia muda huu kupitia Rabi TV, ningependa kuwashauri kuna namba zinapita hapo chini, andika maombi yako, kwa sababu muda bado unao wa kufanya maamuzi katika wakati ambao umesikia hili jambo.
Yes.
Kwa hiyo chukulia katika hatua ya kufanya, ili tunapoinua maombi ya watu wote wa maachilio katika hali ya kuyaombea, na wewe mmojawapo, na ukawe ni mmoja katika watu ambao utakaona shuhuda katika maombi ya mwezi huu wa 10.
Hallelujah. Yes.
Kwa hiyo tufuatilie zaidi upate updates nyingi zaidi. Amen.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV pamoja na Rabi TV, huu ni mwanzo tu, ni siku ya mwanzo kabisa katika harakati hizi za kuja kumwomba Mungu kwenye mlima wa Mungu wa maombi.
Yes.
Asante sana mtumishi wa Mungu kijana ambaye Mungu amekupa neema na kibali cha kukwea mlima.
Amen.
Asante kwa muda wako.
Amen.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tumesikia ili uweze kupata vitu vya Mungu lazima uwe karibu na Mungu, na ili uweze kupata kile ambacho unamwomba Mungu, basi lazima ujisogeze karibu na Mungu ili akupe kile ambacho unamwomba.
Amen.
Sijui unasumbuliwa na nini, sijui una magonjwa gani, sijui umefikia level gani ya kukata tamaa, sijui unapitia changamoto gani katika masomo yako, kazi, biashara na vyote unavyovifanya, aidha kwenye ndoa. Lakini msimu huu ni msimu wa kutoka, msimu wa kuchomoka, msimu wa kuhakikisha unatendewa na Mungu kikamilifu. Huu ni mwezi wa neema, mwezi uliojaa baraka, mwezi uliojaa neema. Kwa hiyo kwenye mwezi huu hakikisha maombi yako ni muhimu sana. Tuma maombi yako, mitume watakupandishia mlimani kwa ajili ya maombi. Na tunaye mtume mwingine, tunaye tumsikie. Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie wewe ni nani na umetokea wapi? Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe zaidi.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Festo Erasto Jeremia, nimetokea jiji la Dar es Salaam.
Ndio. Hebu tuambie wewe kama kijana umejiandaje kwa ajili ya maombi haya?
Kwanza tumejiandaa vizuri, nimethubutu kuchukua hatua ya imani kuja katika milima hii ya Morogoro kwa ajili ya kumtafuta Mungu pamoja na mitume wote pamoja na baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga kwa ajili ya kulisukuma gurudumu hili, maana tumepewa jukumu la kuwainua watu mbalimbali wenye magonjwa na matatizo mbalimbali katika jamii.
Ndio. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Maana watu wengi wanateseka na magonjwa, wanateseka na matatizo ya uchumi na mambo mengi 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 inawakabili.
Yeah, sure.
Kwa hiyo jukumu la sisi mitume tumekuja kumwita Mungu na kumwambia shida za watu na mambo mbalimbali yanayowapata. Kwa hiyo ndio jukumu letu kubwa sisi mitume.
Ndio.
Ndio.
Na kulingana na hali au utaratibu ambao uko kwenye huduma ya KK Ministry, yaani kwamba tunakuwa na misimu ambayo Mungu anatupa kibali kukwea mahali pa juu ili kuviita na kuvihitaji vile ambavyo tunavitaka kutoka kwa Mungu. Katika mlima huu wa Morogoro, imekuwa ni mara yako ngapi kufika?
Mimi imekuwa mara yangu ya tatu kufika.
Hebu tuambie sasa, kwenye huu msimu wa tatu umejiandaa?
Kwanza katika msimu wa tatu, kwanza naweza kwanza nikasema msimu wa kwanza hakuna jambo ambalo tunamwomba Mungu likashindwa kuonekana, yanakuwa na ushuhuda mkubwa sana.
Kabisa.
Viwete wanatembea, vipofu wanaona. Kuna watu ambao walikuwa hawaoni kwenye kazi zao kwamba wafanye nini, leo hii wanaona kitu wanachokifanya, kwa wamepata kuona kitu cha kufanya.
Yes.
Kwa walikuwa hawana uwezo wa kutembea katika hatua, leo wana hatua kubwa wanapiga katika hatua zao za uchumi. Walikuwa hawana ndoa, leo wana ndoa na mambo mengi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo katika msimu huu wa tatu kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo linaenda kutokea kwenye maisha ya kila mtu mmoja mmoja ambaye aliye ndani ya kusudi hili, hata wale ambao wako kwenye nchi zingine ambao wanatutazama na sehemu mbalimbali ambao wanaamini Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga kwamba ana uwezo wa kuwatendea, kwamba lipo jambo litafanyika kwa ukubwa sana.
Amen. Amina.
Amen.
Asante kwa kuhakikishia watazamaji wetu wa Rabi TV pamoja na Maachilio TV. Ndio kwanza siku ya kwanza Tutaendelea zaidi. Bwana kubariki na asante kwa muda wako.
Amina, nashukuru sana.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tumekwambia tayari tupo Morogoro na tumeongozana na mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, mtumishi ambaye Mungu amempa mzigo mkubwa kwa ajili ya maelfu ya watu ulimwenguni kote, ili kuhakikisha kila mtu Mungu anamtendea jambo jipya. Na kwa mbali kule utauona mlima mrefu ambao mitume wa Bwana pamoja na masihi wa Mungu na baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga watakwea kwa ajili ya kuyapeleka maombi yako mbele za Bwana. Usikose na usiache kuitazama Maachilio Online TV pamoja na Rabi TV ili uweze kupata updates mbalimbali za vipindi vyote vinavyoendelea. Mimi ni Shenya Kimario na nyuma ya kamera ni Umi Kasim. Bwana kubariki na asante kwa muda wako.